Zangu viongozi, nianze kabisa kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla kuweza kunikaribisha ili niweze kushiriki nanyi katika hafla hii ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya Watanzania. Aidha, napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kutoa shukrani zangu nyingi kwa Global Fund kwa kutoa msaada huu wa magari 181 kwa bohari yetu ya dawa. Nimeambiwa kuwa baada ya kupata magari haya ambayo thamani yake ni shilingi bilioni 20.75, sasa bohari ya madawa itakuwa na magari 213 kutoka magari 32 tu iliyokuwa nayo awali. Hii bila shaka itaongeza uwezo wa bohari ya madawa kusambaza dawa na vifaa tiba sehemu mbalimbali nchini. Tunawashukuru sana tena sana Global Fund, na napenda unifikishie shukrani zangu kwa mkurugenzi mkuu ndugu Peter kwa sapoti kubwa anayoitoa kwa nchi ya Tanzania. Asante sana. Lakini napenda kusema kuwa hii si mara ya kwanza kwa Global Fund kutupatia msaada. Tangu mfuko huu uanzishwe mwaka 2003 hadi kufikia mwezi Julai 2017, nchi yetu ilikuwa inanufaika na misaada yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.9 ambayo ni sawa na zaidi ya trilioni 4. Kama mnavyofahamu, mfuko huu ndio umetoa fedha kwa ajili ya kujenga nyumba 480 za watumishi wa afya maeneo mbalimbali ya nchi yetu kupitia taasisi ya Benjamin William Mkapa. Lakini ukiachilia mbali ya misaada hiyo, mwezi Julai mwaka jana, kama alivyosema yeye, mfuko uliidhinisha kiasi kingine cha dola za Marekani milioni 595, takriban trilioni 1.1, kitakachotumika hadi mwaka 2020. Tunawashukuru sana marafiki zetu hawa wa Global Fund, na ndiyo maana nimefurahi sana kumuona Bwana Morrison amesafiri kutoka Geneva jana kuja hapa ili tuje tushiriki naye katika shughuli hii muhimu ya utoaji wa magari 181 yatakayowahudumia Watanzania wenzetu. Waheshimiwa viongozi, sekta ya afya ni sekta nyeti na muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote. Bila kuimarisha sekta ya afya ni ndoto kupata maendeleo. Hata azma ya dhamira yetu ya kuifanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na sekta ya viwanda ifikapo mwaka 2025 haiwezi kutimia endapo hatutaweka mkazo kwenye sekta ya afya. Hii ni kwa sababu ili kufika azma hiyo tunahitaji wananchi wenye afya njema watakaoweza kushiriki kikamilifu shughuli za maendeleo na uzalishaji kama vile ujenzi wa viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, utalii, biashara na kadhalika. Kwa kuzingatia hilo na kwa nia hiyo ya kuendeleza jitihada zinazofanywa, serikali ya awamu ya tano imetoa kipaumbele kikubwa kwenye sekta ya afya. Sekta hii hivi sasa ni miongoni mwa zinazoongoza kwa kutengewa fedha nyingi. Mathalani, katika mwaka wa fedha wa 2015/16 ilitengewa shilingi trilioni 1.8. Mwaka wa fedha wa 2016 na 17 ilitengewa shilingi trilioni 1.9 na mwaka huu wa fedha imetengewa trilioni 2.2. Miongoni mwa maendeleo yaliyonufaika zaidi na ongezeko hili ni bajeti, ni eneo la dawa na vifaa tiba. Bajeti ya kununua dawa imeongezeka maradufu kutoka shilingi bilioni 31 hadi bilioni 255 mwaka jana, na mwaka huu bilioni 269. Na ndiyo maana kama alivyoeleza waziri na katibu mkuu, fedha nyingi tunazozitenga kwa ajili ya kununulia madawa Zimeongezeka kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269, na ukichukua na zile zingine zinazotolewa na Global Fund unajikuta ni zaidi ya bilioni 500 ambazo zinatengwa kwa ajili ya kununulia madawa. Lakini cha kusikitisha, na mimi hiki lazima nikizungumze mbele ya Watanzania, katika madawa haya yote tunayoyanunua, 6% tu ya madawa yananunuliwa Tanzania. 94% ya madawa yote yananunuliwa nje ya nchi. Hii ndiyo siku zote nimekuwa nikizungumza, ni changamoto kwa wafanyabiashara, ni changamoto kwa wawekezaji. Nilikuwa naonyeshwa baadhi ya madawa na vifaa mbalimbali ambavyo vinanunuliwa. Nimeonyeshwa vifaa vya wakina mama, nimekuta ni pamba, lakini nilipoliangalia boksi zimeagizwa kutoka China. Na sisi ni wakulima wa kutosha wa pamba. Vifaa vya plastic gloves tunaagiza, mabomba ya sindano tunaagiza. Hii ndiyo challenge kwa ndugu zangu wa Tanzania. Tungekuwa na viwanda vyetu hapa, hizi bilioni 500 zingekuwa zinarudi kwa Watanzania. Tungekuwa na viwanda vyetu, hizi fedha tunazozitenga zinapitishwa na waheshimiwa wabunge kwa ajili ya kununulia madawa, bilioni 269 zingebaki hapa, zingetengeneza ajira hapa. Lakini hili tumezungumza, tunaimba, sijui nitumie lugha gani, labda niwaombe maaskofu wajaribu kuhubiri hili kwamba tunahitaji kutengeneza viwanda ili Watanzania wapate ajira. Labda niwaombe wahubiri na Watanzania wengine wanaojua kuhubiri vizuri, tuwaeleze Watanzania kwamba tunapoteza bilioni 500 kila mwaka kununulia madawa na vifaa mbalimbali kutoka nje, wakati fedha hizi zingebaki hapa. Na kwa bahati nzuri Global Fund wametupa tenda sisi nchi ya Tanzania kununua madawa pia ya nchi zote za SADC. Hiyo nayo ni opportunity nyingine, lakini inapita. Tunalalamikia mengine, yale ya kulalamikia mengine ya maana kwa manufaa ya Watanzania hatuyaingili. Je, Watanzania tumerogwa? Sijui ni shetani amekaa mno hapa. Basi tumkemee kwa majina yote, jina la Muhammad na jina la Yesu, akashindwe, ili kusudi Watanzania tujue ni mahali gani tunatakiwa kupata fedha. Wakati naingia madarakani, mahali ambapo niliambiwa kuna challenge kubwa ni MSD. Waziri kila siku alikuwa ananiambia, na aliyekuwa mkurugenzi wa pale nafikiri tulimtoa, wewe ni mpya, sijui uko wapi, wewe ni mpya. Nakumbuka siku moja ulizungumza pamoja na waziri kwamba ili fedha zetu hizi zitumike vizuri, ni vizuri tukawa tunanunua madawa yote kwa pamoja badala ya kuwanunua madawa yetu kwa middleman. Niliwakubalia mkaomba pesa tukawapa, matokeo yamepatikana. Nawapongeza sana MSD. Nasema kwa dhati, mmeanza vizuri. Ninyi mnatekeleza uzalendo wa kweli. Mimi ni mgumu kupongeza, kwa hiyo kama nawapongeza mjue ukweli mnafanya kazi nzuri sana. Niliwaambia muanze kufungua maduka, fungueni, lakini yale maduka msiwape halmashauri. Kama ni kuongeza wafanyakazi MSD ongezeni, lakini si kuwapa tena halmashauri kuwe waendeshe hayo maduka, itapotea. Mimi ndio waziri pia wa TAMISEMI, ninawafahamu TAMISEMI ilivyo, na ndio maana nilisema hata hizi fedha za madawa ziende moja kwa moja kwenye mahospitali. Kwa hiyo MSD nawapongeza sana sana. Mkurugenzi nakupongeza sana. Najua ulipigwa madongo nikanyamaza tu. Waache wapige madongo, wewe ndio mkurugenzi wa MSD.
Na kupongeza waziri na watendaji wako katika Wizara ya Afya, na wapongeza wabunge wa kamati hii kwa sababu matokeo haya ni matokeo ya uamuzi wenu, na wapongeza kwa dhati. Nchi yetu ina challenge nyingi. Tunatakiwa tusimame kwa pamoja katika kubadilisha maisha ya Watanzania. Tunahitaji kuwa na viwanda vya madawa. Nilikuwa nasoma hapo Keko Warehouse, nikakumbuka kwenye miaka ya nyuma palikuwa na Keko Pharmaceutical. Na ninakumbuka nilikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa tulisoma naye chuo kikuu, alikuwa anaitwa Kirungwana au Mlungwana something, Mpale mmoja, alikuwa anatoka kwenye kiwanda hicho. Sifahamu kama Keko Pharmaceutical leo ipo, sina uhakika. Ninaambiwa inasuasua sana. Sasa kwa nini isuesue? Kama kuna watu tuliwapa ambao ni wawekezaji feki, futeni moja kwa moja, muweke ninyi muendeshe. Ubia saa nyingine hausaidii sana. Tulifanya kwenye TTCL tukaliwa, tukafanya kwenye reli tukaliwa, tukaamua tuwanunue tuchukue reli wenyewe, tumeanza kujenga. TTCL shirika limeanza kujenga dividend. Inawezekana tulifanya makosa. Kama mwekezaji ameshindwa, nunueni hiyo share, aondoke aende salama akavue samaki, ninyi muendeshe hii shughuli, ili fedha hizi bilioni 269 ziwe zinaenda pale zitengeneze ajira ya Watanzania. Wizara ya Afya, amueni kama mlivyoamua MSD. Kama mnafikiri hayupo wa kuendesha, mpeni huyu huyu aliyeweza kuendesha MSD. Watanzania wapo wanaoweza. Hii ndiyo dhamira yangu, ndugu zangu wa Tanzania. Inauma mno mkusanye pesa kwa watu maskini, mama lishe, wakina nani kule vijijini, wakulima, mnapata bilioni 269, halafu hizo fedha zote mnazichukulia mnawapelekea wawekezaji wa nchi zingine. Kwa hiyo mnakwenda kutengeneza ajira za watu wengine badala ya kutengeneza ajira za Watanzania. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni chombo la kukusanya hela kwa ajili ya nchi nyingine. Mimi sio mbaguzi, lakini hili linauma. Maji ya drip tunanunua kutoka Uganda. Madaktari wako hapa, maprofesa wanani. Kweli mmeshindwa kutengeneza distilled water? Distilled water tumeshindwa. Profesa Janabi, umekosa kweli wanafunzi wako wote uliowafundisha pale kufanya titration na kutengeneza distilled water. Sasa kama tunaweza, hiyo ndio nafasi. Mwambieni waziri wa afya, tupeni mtaji wa shilingi kadhaa, mimi nitawapa, muanzishe kiwanda cha kutengeneza haya. Kweli sisi tumeshindwa kutengeneza mabomba ya sindano. Mabomba ni polymer, yanatokana na product za polymer kwa process ya polymerization. Mabomba ma plastic materials zipo. Kama tunaweza kutengeneza plastiki za maji ya kunywa, tunatengeneza plastiki za viti, tumeshindwaje kutengeneza plastiki za mabomba lita 10, lita 5, halafu huku unabandika kisindano, na kama disposable unaweka glue tu, super glue inashika, ukishachoma unaondoka, hela inaingia, hela Wizara ya Afya ipo. Kwa nini sisi wa Tanzania tunashindwa? Hicho ndicho kilio changu, ndugu zangu wa Tanzania. Ninayazungumza haya kwa uchungu mkubwa. Tanzania tuna wasomi wengi. Registered engineers wako zaidi ya 20 na kitu elfu. Why? Ndiyo challenge yangu, sisemi tu kwenu wa wizara, lakini ni challenge ya Watanzania wote, ni challenge ya wafanyabiashara wote. Lakini niiombe Wizara ya Afya, inawezekana saa nyingine kusubiri nako ni vigumu, watafuteni wafanyabiashara wazalendo katika nchi hii, mwambie tunakupa mtaji huu, Ukishaanza kuuza mabomba na distilled water tutakukata zetu, anza kutengeneza. Inawezekana watajitolea Watanzania wengine labda wanakosa mikopo, na mikopo ya mabenki yetu ni ya kuumiza tu. Sasa tutengeneze njia, tuwakusanye mapharmacist wetu waliosoma, tuwachukue madaktari wetu walioretire, watengeneze simple company, tuwape kazi hii. Kujaribu si kubaya. Tuyaambie majeshi yetu. Ndugu zangu, yako mengi ya challenge, lakini angalau MSD mmeshaanza kuzitatua. Lakini waheshimiwa viongozi, ukiachalia mbali eneo la dawa, tumeendelea na ujenzi pamoja na ukarabati wa miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Nimejulishwa kwamba tumejenga vituo vipya kwa kutoa huduma za afya vipatavyo 268 na hivyo kufanya nchi yetu kuwa na vituo vya kutoa huduma za afya zipatazo 7,284. Vituo vingine vya kutoa huduma za afya vinaendelea kujengwa sehemu mbalimbali nchini, ikiwemo ujenzi wa hospitali za mikoa mipya Njombe, Geita, Katavi na Simiyu. Sambamba na ujenzi wa vituo hivyo vipya, hivi sasa tunaboresha vituo vya afya 170 nchini kwa gharama ya shilingi bilioni 161.9. Moja ya malengo ya uboreshaji huo ni kuviwezesha vituo hivyo kufanya upasuaji wa dharura hususan kwa kina mama wajawazito ili kupunguza vifo vya mama na watoto kutoka wastani wa vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 viweze kufikia angalau chini ya 250 katika mwaka wa 2020. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi kuwapongeza sana Wizara ya Afya kwa juhudi kubwa mnazofanya pamoja na wizara nyingine ikiwemo TAMISEMI katika kusimamia ujenzi wa vituo vya afya katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini mbali na ujenzi wa miundombinu, tunaendelea na uimarishaji wa huduma za kibingwa kwenye hospitali zetu za rufaa za Muhimbili, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Taasisi ya Mifupa Moi, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road pamoja na hospitali za rufaa za Bugando, Mbeya, KCMC, na tunaziimarisha pia hospitali zetu za Benjamin Mkapa iliyoko Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na hospitali zetu za kisasa kabisa ya Mloganzila. Napenda kuwapongeza sana wahusika wote wanaofanya shughuli nzuri sana. Asanteni sana. Jukumu langu la leo, ndugu zangu, ni uzinduzi wa magari haya 181. Nilipofika hapa, Mheshimiwa Waziri nikamuuliza, mbona magari naona yako mane tu hapa? Nikasema mimi lazima niyaone yote. Akanambia tutakupeleka ukayaone yote kwa sababu yalikosa eneo la parking. Na mimi ninaamini kwa sababu waziri hawezi akasema uongo. Nikishamaliza kuzindua nataka niyaone yote haya magari 181 kwa sababu Tanzania ni ya wajanja. Lakini kama nilivyosema mwanzo, ninawashukuru sana Global Fund. Ninaomba basi haya magari tuyatunze. Nitasikitika sana ikiwa haya magari ndiyo yawe magari yatakayokuwa yanaonekana barabarani yakiwa yameanguka, yameua watu, madawa yameharibika. Ni lazima madereva mtakao kuwa mmewaajiri kwenye magari haya 181 muwafanyie vetting ya kutosha. Na wengine ni lazima wawe waaminifu, otherwise unaweza ukakuta ameondoka na magari hapa madawa akapotelea mahali pengine. Na saa nyingine wapo ambao ni very risk taker, analichoma gari njiani anasema lilianguka likawaka moto. Lakini nina uhakika MSD mmekuwa watendaji wazuri, nina uhakika hili mtalizingatia. Na hii ni njia moja nyingine pia Global Fund Na MSD mmetusaidia kutengeneza ajira ya madereva 181. Hongereni sana. Ni matumaini yangu sasa facility za madawa katika maeneo yetu mpaka vijijini sasa hapata kuwepo na upungufu wa madawa, ili watu wapate madawa wanayoyahitaji. Lakini nimesikia, ingawaje hili hukulizungumza, saa nyingine pamekuwa na ucheleweshaji kati ya taasisi fulani fulani ndani ya serikali. Taasisi nafikiri ya vyakula inaitwaje? TFDA. Mnaleta madawa halafu yanashindwa kupata kibali bandarini, madawa yanacheleweshwa, inawezekana expiring date yake mwishowe inafika, madawa yamezuiliwa pale. Ninyi atakayezuia madawa haya na ni ya vyombo cha serikali, niambieni tu aliyezuia nione, ili nimzuie yeye moja kwa moja kwenda pale. Kuna mambo mengine ni very simple, wala msilalamike, mwambie waziri au katibu mkuu. Hata wewe waziri ukizungumza na aliyemweka pale, aliyempa power ya kuzuia, wako chini ya wizara gani? Ni wizara, ni ninyi wenyewe kwa wenyewe. Mtu anayezuia yuko kwako, anayezuiliwa ni kwako, bado mnakaa mnaimba nini? Mimi nataka haya myashughulikie. Unajua mambo mengine mnakwamishana ninyi wenyewe. Kama ni TRA, mwambie katibu mkuu, mwambie waziri wa afya, mwambie waziri wa fedha. Tufike mahali tusikwamishane, kwa sababu inaweza akawa amekwamisha madawa yenu, lakini madawa ya mtu binafsi anayaruhusu siku hiyo hiyo. Sasa hili ni lenu, wala hili halihitaji kufika kwangu. Sana sana nitakachofanya, nikiona madawa yamechelewa kule, Wizara ya Afya mpo, katibu mkuu upo, katibu mkuu wa hazina yupo, hijina wa wapi wapi upyo, ni kuwatoa tu. Mimi nasema ule ukweli, ili kusudi yule aliyewakwamisha nitamjua ndiye ana power zaidi, ninamteua kuwa katibu mkuu. Siwatishi, lakini saa nyingine inanibidi niseme tu. Lakini nina uhakika hili halitatokea tena. Unaweza ukakuta ni madawa ya ugonjwa wa moyo, labda yanahitaji watu kufanyiwa operation. Unachelewesha operation ya mtu mpaka anakufa, watendaji hapa wamekataza. Haiwezekani. Yako mengine yaliyokwama hapa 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 nilitatue. Mmeshayatoa. Ndugu zangu, mimi nimekuja kufungua hii kazi nzuri ya magari yaliyofika. Nasema tena ninawashukuru sana. Mengi yamezungumzwa, sitaki kuwachelewesha, lakini niwashukuru sana wote mliohudhuria. Tuendelee kuijenga nchi yetu, tuendelee kushikamana, tuendelee kumtanguliza Mungu kwa upendo wa kweli katika kutimiza wajibu wetu. Ninyi MSD mnafanya kazi ya Mungu. Unapopeleka madawa, unapeleka uponyaji. Unapofikisha madawa mapema ni uponyaji wa aina yake. Madaktari mnayoyafanya, mnafanya kazi ya uponyaji. Wizara ya Afya mna jukumu kubwa la kulinda afya ya uponyaji wa Watanzania. Endeleeni kufanya hivyo, msisite. Sisi Watanzania tutaendelea kuwaombea. MSD leo mmenifurahisha mno, na wafanyakazi wenyewe wako wachache. Ukiangalia kama kuna uwezekano wa kuwapandishia pandishia mishahara, we wapandishie pandishie, wala usiwabanie. Kama pendekezo hili litakuja kwangu, mimi nitalipitisha tu. Mtu akifanya kazi alipwe vizuri, ndiyo matunda ya kujituma na kufanya kazi. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni sana kwa kweli. Leo nina raha, nina raha sana.
Waziri, nakupongeza sana. Naibu waziri nawapongeza, katibu mkuu nawapongeza. Global Fund, thank you very much. I really appreciate for this support of Global Fund. Na wote wageni na washukuru, Mungu awabariki sana. Ila swala la kuwa na viwanda, ndugu zangu, hili tulisifanzie mzaha. Tuwe na viwanda. Ni aibu mno, bilioni zote zinapotea. Zinapotea. Leteni marafiki zenu, leteni ndugu zenu wa chama chochote, hata kama ni wa Chadema, aanzishe kiwanda. Suzi, leta basi kiwanda ujenge hapa. Awe CCM, leta kiwanda. Uwe Kafu, leta kiwanda, ili fedha hizi zirudi kwa wanakafu, ili fedha hizi zirudi kwa hao, kwa sababu ni Watanzania. Hilo ndio wito wangu, ninawaomba sana. Tusipochangamka, we are always going to be the losers. Mungu wabariki MSD, wabariki wizara, wabariki Global Fund na wabariki Watanzania wote. Asanteni sana.